Tukutukuze, tulihimidi jina lako, tuyatangaze matendo yako makuu Jehova. Tunasema asante kwa kuwa Mungu imekupendeza tuwe na kipindi kizuri asubuhi ya leo, tukakuinue Jehova, tukaliseme jina lako. Tunakualika Roho Mtakatifu, sema na moyo wangu kwanza, ili nikalete yale mambo ambayo umekusudia tujifunze asubuhi ya leo. Sema na moyo wangu, sema na moyo wa yule anayenisikiliza, kwa huyu aliyoko hapa na yule anayetufuatilia kwenye mitandao. Mungu, ukawafikie kila mmoja, ukajibu hitaji la moyo wa kila mmoja. Angalia, kuna roho zimekata tamaa, kuna watu wanafikiria hata hawezi kuamka asubuhi ya leo kwa sababu ya uchungu au pengine magumu ambayo wanayapitia kwenye ofisi zao. Lakini Mungu, neno la leo likapata kwenda kumuinua mtu, likampe nafasi nyingine, aelewe ya kwamba una mawazo mazuri unatuwazia katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, karibu Roho, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku yetu ya nne. Tumebakiza leo na kesho tunamaliza. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya kuzungumza, kutupa nafasi, amenipa nafasi ya kipekee ya kuzungumza na wana VCCT na Watanzania na dunia kwa ujumla, kwa sababu tunasikika maeneo mengi mengi duniani. Lakini nimshukuru mchungaji kiongozi kwa kunipa hii platform, yeye pamoja na uongozi wote wa kanisa, kwa sababu kwa kibali chake ndio nimeweza kuzungumza na wewe. Lakini nichukue pia nafasi hii kumshukuru mke wangu mpenzi ambaye amekuwa akiniombea na kunitia moyo pamoja na familia nzima. Najua nilipoambia na jukumu hili waliniweka katika maombi. Mungu aendelee kuwabariki na pia wamekuwa wakinitia moyo. Na nishukuru pia kwa wewe ambaye umefika mahali hapa. Mungu akubariki kwa utumishi huu. Lakini na wewe ambaye unatufuatilia kwa njia za mitandao pia, kuna sehemu yako ambayo Mungu anataka aseme na wewe. Leo tutaangalia, tusome kwanza neno la ambalo tutalitumia siku ya leo kama mwongozo wetu, halafu baadaye tutakaa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Habari ya Elisha na yule mwanamke mjane. Nitaanza kwa jina la Yesu. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akasema, akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda utake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo Eliya akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukaa. Jana kuanzia Jumatatu tuliangalia eneo la kupanuka katika elimu, ujuzi, maarifa na ufahamu, Lakini tulikuwa tunarifaa mstari wetu wa mwaka ambao ni wa Isaya 54 mstari wa 2 na wa 3. Isaya 54 mstari wa 2 na 3 ambao unasema, panua mahali pa hema yako, tandaza mapazia ya hema yako, yaeneze mbali wala usiyazuie, ongeza urefu wa kamba zako, imarisha vigingi vyako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, wazao wako watayamiliki mataifa na kukaa katika miji iliyoachwa ukiwa. Lakini jana tuliangalia mambo 7 ya kufanya ili kupanuka katika elimu, ujuzi na ufahamu au maarifa. Na tulijifunza umuhimu wa kubadili mitazamo yetu, utambulisho wetu, kuweka mikakati, kuiombea na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tuliangalia jana. Pamoja na mengi, tulijifunza pia umuhimu wa kuzingatia, yani neno la Kiingereza ni focus, umuhimu wa kufocus. Na najua tupata muda wa kutosha kuelezea namna gani tunaweza kufocus hasa zile pointi za mwisho. Lakini imempendeza Mungu leo tuje na somo lingine ambalo lina connect pale, na nimelipa jina chupa ya mafuta. Chupa ya mafuta kutoka kwenye hadithi tuliyoisoma leo. Hii hadithi inaanza kama hadithi ya kusikitisha sana. Na kumbuka huyu mjane alikuwa mjane wa mtumishi wa Mungu, wana wa manabii. Nakumbuka Elisha alikuwa na chuo cha manabii. Mume wake anafariki, anaachwa na watoto wawili, lakini zaidi ya yote anaachwa na madeni. Na kufikiria huyu mtumishi wa Mungu alikuwa mcha Mungu kweli kweli. Fikiria hata mke wake anathibitisha hilo, kwa sababu unaweza ukawa hapa mbele yetu unaonekana vizuri sana, lakini Mungu, shetani, lakini na mtu unaishi naye, mke wako anakujua kabisa wewe ni mtu wa aina gani. Hata kama sisi wengine unaweza ukatuficha, lakini mpenzi wako awe mume au mke anaweza kujua kabisa huyu ni mtu wa namna gani naishi naye. Kwa hiyo anathibitisha kwamba huyu alikuwa mcha Mungu. Pamoja na hilo, alikufa na madeni tena ya kutisha, mpaka watoto wawili ambao walimwachia mke wake, ambao tukisema sasa ndio faraja, ukumbusho wa baba alikuwepo, walikuwa na hatari ya kuchukuliwa kama fidia. Hili jambo lilimhuzunisha Elisha, na sio tu, hata mimi wakati nasoma linihuzunisha sana, kwamba inakuwaje kwamba mtumishi anamtumikia Mungu, kwanza anakufa mapema, premature death, lakini hafi hivi hivi, anaacha madeni, alafu mjane wake anabaki kwenye shida na mpaka watoto wanataka kuondoka. Kwa hiyo nikafikiria labda mbele tunaweza tukapata ufumbuzi zaidi, lakini ukienda mstari wa 8 inaanza hadithi nyingine ya yule mwanamke Mshunami. Kwa hiyo tunawezaje kujua ni kitu gani ambacho Mungu alikuwa ana communicate na sisi kwenye hii mistari 7? Lakini ukisoma tena, ukirudia rudia na kusoma, utagundua kwamba majibu yapo ndani ya hii mistari 7 ambayo tumeisoma. Na kwa hiyo tutaenda taratibu kila mstari kuangalia kile kitu ambacho Mungu anataka kutufundisha katika kupanuka kwenye eneo hili la kujua chupa ya mafuta ulionayo ni ipi. Mstari wa 2 pale, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Hakuona kwamba ile chupa ya mafuta aliyokuwa nayo nyumbani ilikuwa na umuhimu wowote. Ndio maana hata wakati anaulizwa kama una vitu, anasema sina chochote, labda chupa ya mafuta ambayo pengine iko kwenye kona pale jikoni au store. Kama vile ambavyo mimi na wewe ukiulizwa una kitu gani, Kila mtu ana chupa yake ya mafuta ameifungia mahali, ameifungia ndani. Na tunaweza tukawa tumeifungia chupa yetu ya mafuta ndani, alafu tunatafuta kupanuka nje kwenye mambo mengine ambayo sio yale ambayo Mungu amekusudia tupanuke katika hayo. Hii inasikitisha sana. Kwa nini inasikitisha? Tunaweza tukawa tunadaiwa mpaka kodi, kama mwenzetu mama alikuwa anadaiwa madeni makubwa, Unadaiwa kodi mpaka mara nyingine kuna simu umechagua kutokuzipokea kwa sababu zinakukumbusha ulipe, zinakukosesha amani. Tumefikia mahali pa kama huyu mama alifikia kuuza watoto wake, sisi tunaweza tukasema umefikia kuuza nini katika familia yako? Au nguvu kazi yako umeielekeza wapi? Uwezo wetu tumefikia mahali pa kuwa watumwa, wakati kuna chupa ya ndani tumeiweka kwenye kona pale, imekaa imetulia, haina maana, haina kazi yoyote. Kanaweza kakao ni kachupa kadogodogo tu, lakini ndio hako umepewa. Ukiweza kukitumia vizuri, ukaweka kwenye matumizi sahihi, kanaweza kakakushangaza. Ukiweza kuitambua chupa yako ya mafuta, ukaiweka kwenye mikakati yako ya enlargement, mikakati ya kupanuka, itakushangaza. Pengine hata ajira hii ambayo unaiona mzigo, inaweza ikabadilika. Unaweza ukawa kuna kitu ambacho cha ziada ambacho unaweza ukafanya ukawa na mafanikio tofauti na ambavyo ulivyo sasa hivi, ukaondokana na madeni kwa sababu tu kuna chupa ya mafuta ambayo umeificha mahali au umeiweka mahali hauoni umuhimu wake. Lakini cha muhimu kujua ni kwamba Bwana ndiye anayeweka hizi chupa za mafuta ndani yetu. Toka kuumbwa kwa ulimwengu kuna kusudi ambalo Yeremia anaambiwa kwamba kabla ya mimba kutungwa tumboni mama yako nalikuchagua. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu alikwisha kukuchagua na kukuwekea ndani, vimo ndani yako wewe kama chupa yako ya mafuta. Ukisoma Zaburi ya 36:9 inasema, maana kwako wewe iko chemchemi ya uzima, yani kutoka kwa Mungu, maana Mungu ndio chanzo. Yakobo 1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu. Maana kutoka juu, kutoka kwa Mungu tumewekewa kitu chema ndani yetu. Tena kwenye Yakobo anasema tena kwa kupenda kwake mwenyewe, yani Mungu alipenda akasema, huyu mwanangu nimwekee chupa hii, nimpe kitu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu 8:18 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ili nini? Ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Maana ile chupa imewekwa ndani yako kwa sababu ya agano maalum la Mungu, ili kulifanya lile agano ambalo tayari tunajua kwamba sisi ni wana wa agano. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyatekeleza. Na hii chupa japokuwa wewe umeifungia, unaishi kwa shida, lakini ilipaswa kuwasaidia wengine na kukusaidia wewe. Kama watoto wa Mungu, ni lazima tufike mahali tukubali kwamba Mungu wetu aliyetuumba, Baba yetu, anajua ameweka nini ndani yetu. Kuna chupa ya mafuta ambayo ameiweka ndani yetu ambayo tukitumia vizuri, tukiweza kugundua ya kwamba hichi kitu alichokiweka ndani yetu kina maana gani, na tukafocus katika hicho, tukatumia zile hatua tulizozungumza jana za kupanuka kwenye hicho kitu, kuna mambo kwenye maisha yako yatabadilika, hayatakuwa kama ulivyokuwa. Kutokujua una chupa gani ya mafuta ndani yako kunaweza kugharimu maisha yako yote, ukaishi kama mtumwa, kama Wagalatia 4:1 inavyosema ya kwamba, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Ukaishi kama mtumwa asiyejua na thamani kiasi gani, wakati wewe ni mrithi wa mambo makubwa ambayo Mungu ameyaweka ndani yako na ameyaweka kama mfumo wa chupa iliyotulia ya mafuta ndani yako. Tunapaswa kurudi kwa huyu aliyeitengeneza, aliyetutengenezea hizi chupa na kumuuliza, hivi hizi chupa aliyoweka ndani yangu iko mahali sahihi? Inafanya kazi sahihi? Au tumeiweka ndani kwenye comfort zone, mahali kwenye kona ya jiko pale, kwa kufanya matumizi mengine madogo ya kukaangia labda mandazi tu na chapati, wakati kuna kitu kikubwa ambacho Mungu ameandaa. Na naposema kutoka ndani kutumia chupa yako, simaanishi kwa sababu mtu anaweza akasema sasa kwa kweli mimi kweli kuna kitu toka utoto wangu nafahamu kuna kitu kinaimba ndani yangu Mungu ameweka, nikakwambia uanze kukitumia. Sikwambii kwamba uache kazi unayofanya sasa hivi. Unaweza ukafanya kazi yako vizuri, lakini muda wa ziada ukaanza kuexplore, kuangalia ile chupa yako, ukaanza kufanyia kazi taratibu ile chupa yako ya mafuta ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea mstari wa 3, akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Wala usitake vichache. Niliwaza sana kama huyu mama angejua kuhusu ile potential iliyokuwa ndani ya ile chupa ya mafuta. Nafikiri muda mwingi ambao angetumia tungesema ungekuwa ni mobilization, kutafuta vyombo ambavyo vya kumiminia mafuta. Mimi sijui ningeenda kutafuta tenki la aina gani, ningeenda kuazima, Muda mwingi angeutumia wa kutafuta vyombo vya kuweka mafuta kuliko kwenda kumimina. Kama angejua mapema ya wingi wa sosi aliyokuwa nao kwenye ile chupa au chanzo alichokuwa nacho kwenye chupa. Lakini sasa wakati nawaza hivyo, nikakumbuka mimi na wewe pia tayari kuna vitu ambavyo tunavyo ndani, lakini tumemwekea Mungu mipaka, limit, namna gani anaweza kutumia karama na vipawa vilivyo ndani yetu. Tunaweza tukasema nitafanya mpaka hapa kidogo, watu wasije wakaona na labda na kierere au nina na kimbelembele labda, uka limit, umeshaanza kumlimit Mungu. Unatakiwa kutoka nje ya mipaka ile ambayo unayo, lakini unajilimit wewe. Biblia inasema kwenye Wafilipi 4:19, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Sosi yetu sisi ni Mungu. Kwa limiti tunaweka sisi, lakini yeye tayari ameshaweka. Tunasema uwezo wake ni limitless. Mungu hana mipaka. Yaani hakuna mahali ambapo unasema hii chupa itakauka, hii chupa itakaukiwa, kwa sababu chanzo chetu ni Mungu. Huu mstari unasema kwa kadiri ya utajiri wake, lakini utajiri wa Mungu tunaujua, si ndio? Kwamba hakuna kuishiwa, kila kitu kinatoka kwake. Kwa hiyo sisi tuna limit. Kama huyu mama hakuambiwa idadi ya vyombo vya kuleta, hakuambiwa mzime vyombo kiasi gani. Yaani hata ingewezekana kama mahali kuwa kuna chombo cha kukodisha, container la kukodisha kubwa, pipa la mafuta, angeweza kukodisha kama angejua potential kiasi gani iko kwenye ile chupa. Jana tulijifunza kwa urefu hatua za kuchukua ili kupanuka katika maeneo ya elimu, ujuzi na ufahamu. Kwa hiyo usipotumia muda wa kutosha kwenye kuweka msingi kwenye hili suala la chupa yako ya mafuta, kuandaa, kuweka matumizi, kuproject matumizi makubwa sana ya hii chupa yako ya mafuta, unaweza ukaishia kukosa mambo makubwa sana maishani kwa sababu ulijilimit kwenye mambo machache. Ulijilimit, haukutumia muda wa kutosha kumobilize matumizi ya ile chupa ambayo umeweka ndani yako, kuangalia, kusoma, kujua unaweza ukafanya kwa ukubwa kiasi gani, unaweza ukafika mbali kiasi gani kwa ile chupa ya mafuta Mungu aliweka ndani yako, kuna namna ambavyo hujaweza kujipanga sawasawa na kwenda pakubwa zaidi ya pale ulipo. Martin Luther aliwahi kusema kama angepewa masaa 5 ya kukata mti, angetumia 3 kunoa shoka. Yaani kuna namna ambavyo wakati wa maandalizi unapaswa kutumia muda mrefu zaidi wa kujiandaa ili kutengeneza nafasi kubwa ya matumizi ya ile chupa yako ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4 unasema, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Keyword hapa ni ukajifungie mlango, ukajifungie mlango. Kuna mambo ambayo yanapaswa kufanyika sirini. Wakati wa kuanza kutumia chupa yako, kuna vitu sio lazima viende Facebook au viende kwenye status, kwa sababu unaweza ukajilimiti mapema sana. Fikiria kama majirani wangejua huyu mama ana chupa ambayo haikaukiwi mafuta, pengine mambo yangeharibika mapema kabla ambavyo muujiza wake ungefikia mwisho. Hata kwenye maombi tunaomba, Yesu anatuambia Mathayo 6:6, ingia katika chumba chako cha ndani. Kuna mambo ambayo yanatafutwa sirini, in the upper room, mahali ambapo baba yako wa sirini, wewe na baba yako mnajua nini mnakifanya. Sio mambo yanatoka nje. Kuna mambo ambayo yanatakiwa, kuna vitu vikitoka nje prematurely vinaweza vikaishia njiani, vikafa kama ndoto ikafia pale. Vita zetu nyingi tunatakiwa kuzishinda magotini, kwenye mahali pasiri, na sio nje kwenye mitandao ya kijamii. Mara nyingine ingia ndani, jifungie mlango wako wewe na wanao, anaambiwa huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 unasema, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Biblia inasema mafuta yakakoma. Mafuta yakakoma. Mafuta yakakoma wakati gani? Vyombo vilivyoisha. Chupa haikuacha kutoa mafuta wakati wa kumimina mpaka vyombo vilipoisha, mahali pa matumizi ya kuweka yale mafuta palipojaa, chupa na yenyewe ikafanya nini? Ikakata kutoa mafuta. Kikwazo cha matumizi ya mafuta kutoka kwenye chupa zetu Mungu alizoweka ndani yetu si kuishiwa mafuta, bali ni kukosekana kwa matumizi ya yale mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Usidhani pale ambapo kile kitu Mungu alichoweka ndani yako unapokibania bila kukifanyia kazi, unaposhindwa kukiweka kwenye matumizi, kwamba umejiwekea akiba ya baadaye. Tumejifunza kwamba chanzo chetu ni Mungu na haishiwi. Mungu wetu haishiwi. Usipokiweka kwenye matumizi, usipopanua ujuzi na ufahamu wako, kuna uwezekano mkubwa usitumie chupa yako ya mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Sio kwamba haipo, sio kwamba inaishiwa inakaukia. Yeye ndiye chanzo chetu na uwezo wake tumejifunza ni limitless. Mungu hajawahi kuishiwa na wala hawezi kuishiwa. Usipoweka kwenye matumizi kile kipawa Mungu alichoweka ndani yako, kuna mahali itafika utakuwa dormant, utakuwa na madeni, utakuwa na changamoto nyingi maishani, lakini kumbe umelimit matumizi ya kile Mungu alichoweka ndani yako. Mara nyingi wengi huwa tunasubiri mpaka tuone picha yote nje, namna gani kule napotakiwa kufanya. Nimepata, nina wazo zuri, ninataka niwe na mtaji, nataka niwe na watu wa kunisapoti, nataka niwe na hiki. Hatuhitaji kuona picha yote. Unahitaji kuchukua hatua ya kwanza. Ukienda kwenye ngazi ya kwanza itakuwezesha kuona ngazi ya pili, one step at a time, katika kuanza matumizi Ya kupanua matumizi ya ile elimu, ujuzi au ile chupa ya mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ukipiga hatua ya kwanza, Mungu anakuweka kwenye mambo makubwa zaidi. Unachotakiwa kufanya, chukua hatua ya kwanza ya imani katika matumizi ya ile chupa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Then the rest is history. Kuna siku utakuja kushangaa ya kwamba hivi kumbe ningeendelea kusubiri, nilikuwa napoteza muda na kubaki kwenye madeni na kubaki kwenye sintofahamu, kufanya kazi bila kuridhika, kufanya kazi na makwazo asubuhi, mchana, jioni. Kumbe unafanya katika mahali ambako sio chupa yako. Chupa yako haitumiki, umeweka ndani, umeweka kwenye kabati au umeweka kwenye kona jikoni, hauwezi kuitumia sawa sawa kwa sababu au umeificha. Leo Mungu anatukumbusha kwamba ili kupanua hema yetu, kupanua matumizi ya elimu na ujuzi tulionao, angalia kuna chupa ya mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yako tayari kwa matumizi sahihi. Dunia iko nje inatusubiri. Kanisa linakusubiri kwa matumizi ya chupa yako. Nchi inakusubiri. Inaweza ikawa chupa yako imewekwa toka ukiwa mdogo, ni mwalimu. Kuna watoto ambao wanapotea kwa sababu wewe haujapata hiyo nafasi. Unaweza ukawa Mungu amepanga wewe mwanasiasa mkubwa sana. Tunapata changamoto ya rushwa na upotevu wa fedha za public resources kwa sababu wewe ulikuwa katika nafasi ile na haukuitumia. Mungu ameweka kitu ndani yako. Unatakiwa kuchukua hatua ya kwanza. Kama ni mwanasiasa, kuna kadi ambayo hujajiandikisha kwenye chama cha siasa, uanze hatua ya kwanza, hata nafasi ya kwanza ya mtaa, serikali ya mtaa, kabla ya kwenda kwenye ubunge au rais ambao Mungu amekupa. Biashara ndogo, unatakiwa kuanza na kakitu kadogo ambacho Mungu ameweka ndani yako kabla hajakuweka kwenye yale mambo makubwa, kwa sababu chupa yako lazima ipate matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu. Nitaishia hapa kwa leo kwa sababu ya muda wetu, lakini tutaomba Mungu mambo kadhaa katika maisha yetu. Kwanza tumkumbushe ya kwamba Mungu, tumshukuru Mungu kwamba ametukumbusha leo kwamba kuna vitu ameweka ndani yetu. Na kwa sababu kuna vitu ameviweka ndani yetu kama chupa ya mafuta, na hivi vitu vinahitaji kupanuka, hivi vitu vinahitaji kwenda katika level nyingine, vinahitaji kwenda mahali pakubwa, kuwafikia watu wengi zaidi. Mungu atusaidie kuweza kujua, kwanza kutambua kile kitu. Kama bado hujatambua, Mungu akusaidie kukitambua. Kama umekwisha kukitambua, Mungu akusaidie kukiweka kwenye matumizi sahihi na enlarge your territory, apanue hozi yako na mipaka yako kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante tena kwa kuwa umetufundisha ya kwamba iko chupa ya mafuta ambayo wewe uliiweka kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ulikwisha kutambua ya kwamba mimi David Minja kuna kitu ambacho umeweka ndani yangu kwa matumizi yangu na wengine kwa ajili ya kuujenga ufalme wako. Tunaomba rehema kwa kuwa mara nyingi tumekalia vile vitu ambavyo tumeviweka kwenye kona, zile chupa za mafuta ambazo Mungu zinapaswa kwenda kuifaidisha jamii. Tunapaswa kwenda kuwa na matumizi sahihi kwenye jamii. Tukajiweka kwenye kona, tukajifungia chini, tukajifungia ndani, ambapo Mungu haujatutumia kama ambavyo tunapaswa kutumika. Tumejiwekea limit, tumejiwekea vikwazo sisi wenyewe. Tumedhani ya kwamba hatuna resources za kutosha, tukasahau ya kwamba wewe hakuna maono unayoweka ndani yetu ambayo there is no vision without provision, ambayo hujawekea resources za kuyakamilisha yale maono. Jehova, tukumbushe ya kwamba wewe ndiye chanzo cha utajiri wetu. Wewe ndiye unayetupa. Kwanza umetupa uhai, ukatupa nguvu, afya ya kutumika, lakini zaidi ya yote ukaweka kipawa. Tunajua kwamba tusipotumia, iko siku tutaulizwa zile talanta, karama, vipawa vilivyokaa ndani yetu tulivifanyia nini? Tunaomba rehema Mungu, tunaomba rehema, lakini pia tusaidie. Kuna watu mpaka sasa hivi hawajajua Kwa nini wako hapa? Kwa nini? Kuna kitu gani ambacho umeweka ndani yao? Bado wanahangaika, hawajui waanzie wapi. Wape nafasi ya kutambua na kujua ya kwamba Jehova, kuna kitu maalum umeweka kwao, na kwamba unawahitaji kwa matumizi makubwa, kwa matumizi makubwa ya baadaye. Asante Yesu kwa sababu taifa hili linategemea karama ile ambayo umeiweka ndani ya mtu yule, inategemea kipawa kile ulichokiweka ndani ya mtu yule ambaye amekikalia mpaka sasa. Jehova, fungua akili yake, fungua fahamu zake, fungua uelewa wake, ongeza maarifa katika kutumia, panua hema yake, panua mahali pake. Mungu wa majeshi, tusaidie tuweze kuishi sawasawa na mapenzi yako, tuweze kuishi sawasawa na kile ulichokusudia kwa ajili ya kulifaidisha kanisa lako, kwa ajili ya kufaidisha watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo pia Mungu, tunapoenda kwenye majukumu yetu mbalimbali, Jehova, bariki kazi za mikono yetu. Mimina yale mafuta ambayo Mungu yanatoka kwako, tukatumie sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu. Moyo wangu watamani kuwa nawe Yesu, kila mara, kila saa, niwe nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu watamani kuwa nawe
Yesu, kila saa, kila saa, niwe nawe Yesu. Amen. Twende mbele za Bwana. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya mtumishi wako Daktari David Minja. Asante kwa ajili ya maneno yako Bwana. Asante kwa kutukumbusha tena Mfalme ya kwamba ziko chupa za mafuta ambazo Bwana tusipozitumia tutabaki tunahangaika, lakini haina maana ya kwamba ni wewe ulitaka kuyatesa maisha yetu. Umetupa kila tunachokihitaji, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadri ya utukufu, kadri ya utajiri wa utukufu katika Kristo Yesu. Ndio ahadi ambayo umetupa Bwana. Asante kwa kufungua tena fahamu zetu. Asante kwa ukumbusho huu Bwana. Asante Mfalme kwa kuwa tumeomba pia mahali hapa Bwana. Dakika chache hizi za maombi zika unlock maisha yetu Bwana, kutoka kule ambako fahamu zilikuwa zimefungwa, na tuanze kuchukua hatua katika yale ambayo umeweka ndani yetu. Asante Mfalme kwa vipawa, asante kwa karama, asante kwa ujuzi mbalimbali, asante kwa ajili ya kile ambacho umeweka ndani yetu. Asante Bwana kwa exposures, asante Mfalme kwa ajili ya Mungu mwenye nguvu, aina ya watu ambao umeweka kwenye maisha yetu. Mfalme mwenye nguvu, wengine umetuunganisha nao, ikiwa ni chupa ya mafuta, kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya nao. Asante Bwana kwa kuwa Mfalme Mungu mwenye nguvu, kwa maarifa haya Bwana, kwa ujuzi huu tunapata kupitia mafundisho kama haya Bwana, maisha yetu hayatabaki vile yalivyokuwa. Asante Mfalme kwa ajili ya yule aliyeko mahali hapa Bwana, na hata yule anayefuatilia ibada hii kwa njia ya mtandao. Yesu utatusaidia, Roho Mtakatifu utatusaidia tunapokwenda kuyaweka katika matumizi mafundisho haya, tukaone matokeo katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Takabari sadaka zetu Bwana Mungu mwenye nguvu, tumekutolea sisi tulioko mahali hapa Bwana, na wote wanaofuatilia ibada hii Bwana, wametoa mbele zako Mungu mwenye nguvu. Kubali sadaka hii Bwana, na ukambariki kila mtoaji. Asante Bwana kwa kuwa wengi watavutwa kwako, Wengi wataletwa kwako Bwana kwa kazi itakayofanywa na sadaka hii, na utakuwa ukimbariki aliyekutolea Bwana, ambaye Mungu mwenye nguvu ametumika kuwa sababu ya wengine kukurudia wewe. Asante Mungu mwenye nguvu kwa yote yaliyofanyika mahali hapa. Tunajikabidhi kwako tunapoondoka, ukapate kuwa pamoja na kila mmoja mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Ulinzi wako, jeshi la malaika likatuzunguke. Roho Mtakatifu akawe ni kiongozi akituelekeza nini tunazungumza, wapi nini tunafanya Bwana, ni wapi tukae kimya, ni wapi tuzungumze. Na hiyo ni sehemu mojawapo ya protection tuliyo nayo Bwana kwa yale ambayo tunayafanya kila siku. Baba, asante kwa kuwa hautatuacha tuwe mawindo ya adui, katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Hebu tumpazie Bwana sauti zetu tukisema amen mbele za Bwana. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe. Amen. Tuungane pamoja tumshukuru Daktari Minja. Asante sana Dokta kwa mafundisho haya. Tunafuatilia tangu Jumatatu, ni vitu vikubwa, ni vitu vya msingi sana. Asante Daktari Messi kwa kututunzia mwalimu Dr. Minja. Amen. Ya, namshukuru Mungu kwa nafasi ya kusimama mbele yenu asubuhi hii, na namshukuru baba yetu pia. Tutakuwa tumefika mwisho wa ibada hii. Tuenende na amani ya Kristo katika jina la Yesu. Amen. Asanteni waimbaji pia. Yeah.